Kuna msanii mmoja wa Kenya mkubwa, siwezi kumtaja jina, aliuza hii video ya Paris One nimelipa shilingi ngapi? $20,000. Akasema $20,000 hii ni mifuko mingapi ya cement? Yeah.
Ni kitu gani ambacho wali mess up ile kampuni mpaka mkapelekana mahakamani?
So mtu katuibia,
Ilikuwaje? Ningependa kuipata hiyo story kidogo.
katumia kazi yetu bila kuwa na contract. Hiyo ni open.
Yeah. Watu wanalalamika bro.
Wanalalamika kwenye upande gani?
Hauonaje? Kwenye kulipwa.
Saya mambo mimi Dozen sishaimbaga get money money make money money money. Weka mkwanja kwanza mbele dadisha.
Yeah. Life yako na FA sasa hivi ipoje baada ya kuingia kwenye politics?
Kijana wangu bwana amekuwa busy. Kijana wangu uko busy lakini tunawasiliana.
Yeah. Unamwita mheshimiwa kijana wako? Nimesikitika, kuna picha niliziona kwenye mtandao zinasema Tanzania tumepata arena.
Hatuwezi kaiti Rwanda na arena, si hatuna mzee wangu.
Sijamdisappoint mwenyewe arena yake, lakini kwangu mimi sio arena. Hayo ni maoni binafsi ya Dozen. Hiyo sio arena.
Okay.
Na to fight tupate arena yetu kama jinsi A.Y ambavyo ana insist.
Yeah.
Dozen Selection.
Karibu kwenye Dozen Selection. We say happy 2026. Kwanza tunaanza kwa kuapologize Dozen Selection tukishirikiana na Mountain Line. Interview yetu ambayo ilibidi ifuate ilikuwa ni ya Harmonize, lakini kutokana na sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wetu, interview yetu na Harmonize imeshindwa kupanda. Najua mtatuelewa, lakini uzuri ni kwamba Harmonize ametukubalia kurudia hiyo interview. So soon tutakaa na Harmonize, lakini leo inakuja kitofauti kidogo. Tuzungumzie kuhusiana na biashara. Huyu jamaa nimekutana naye muda mrefu kidogo, na most of the time tukiwa tunazungumza, ndani ya mazungumzo yake ni lazima aweke swala la kuzungumzia biashara, investment, future, na future yake inaangalia kuanzia familia, kuanzia mziki na movies pia amewahi kufanya. A.Y tuko naye hapa, karibu kwenye Dozen Selection. My brother, namuitaga Toyize.
Toyize. Umesawa, huyu anaitwa Toyoyo.
Story ya Toyize na Toyoyo tutawaambia siku nyingine.
Sawa sawa.
Sio leo. Kwanza congratulations sana.
Asante.
Most of the people hawafahamu, lakini sasa hivi una kiota chako kipya, watu wa town wanasema hivyo, na kipo maeneo ya Masaki, kinaitwa Tango.
Sawa sawa. Yes.
Hongera sana. Naona umeingia kwenye biashara ya pombe sasa na chakula.
Asante. Sikuwa nafikiria kama nitaingia huko.
Ilikuwaje?
Lakini kwa sababu ya kiu.
Okay, apart from that, yeah.
No, ilikuwa kuna kakaangu mmoja anaitwa Adamu, alikuwa ananiambia zamani, hata wewe unajuaga mazingira yetu ya zamani, ikifika Friday mnakuwa washikaji wanakuja nyumbani, mna spend wote, mna enjoy, kwa sababu mimi sio mtokaji sana.
Yeah.
Kwa hiyo tunavyo spend pia, akasema kwa nini hii kitu ambacho tuna spend hapa nyumbani, kwa nini tusifungue sehemu alafu watu wengine wakaja?
Kweli, kweli.
Alafu kwenye unavyotengeneza sport ni kwamba na hata biashara zingine mnaweza kuzifanya au maelewano ya business na kila kitu yatafanyika hapo.
Yeah.
So ndio ni idea ilitokea hapo. Yeah, kwa hiyo yeah, iko safi safi kabisa.
How's the business lakini? Yeah.
Sikudanganya. Nashukuru Mungu yani kiukweli.
Wanaanzaga kidogo kidogo, mara wanaanza.
Unajua Dozen wanasemaga mtaji ni watu. Fedha ni muhimu, pesa ni muhimu, lakini mtaji ni watu. Unaweza kuwa una pesa ukafungua sehemu, lakini mwisho wa siku ni kwamba watu ambao ni wateja, je, unaishi na watu kwa staili gani? Kwa hiyo mtaji ni watu. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, yeah.
Yeah. Lakini umekuwa una invest kwenye biashara tofauti tofauti.
Tofauti, yes, yeah.
Una biashara yako ya kuuza mzigo wa jumla Kariakoo.
Kwa yeah.
Yeah, una Unit Entertainment ambayo inafanya kazi kubwa sana ya kuwakutanisha wasanii local na pia international.
Yes, yeah. Yeah. Sahi. Ndio.
Inawapa pia nafasi ya kuweza kupata endorsements na nini.
That's very true.
Tuanzie kwenye biashara ya Kariakoo. How is it? Unaendeleaje?
Na mi napenda fashion.
Yeah.
Hata hiyo nilianza kufanya biashara ya duka 2008 Sinza.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa A.Y. Nilitumia jina langu zaidi, lakini ya Kariakoo inaitwa Branco.
Yeah. Okay.
Na kiukweli ni biashara nzuri, na Kariakoo ni sehemu nzuri sana. Yaani Kariakoo ni kama ni center ya hizi landlocked, hizi nchi ambazo pia hazina maziwa. Yaani hazina bahari, hazina maziwa, yaani Kwa hiyo muda mwingi unakuwa unakuja unachukua hapa badala ya kwenda mbali zaidi ya hapa.
Hazina bahari, yes.
Yo, so nipata experience moja. Kuna kitu anaita kilemba, mimi kasa kilemba ndo story gani?
Kilemba ndo nini kwanza?
Kilemba, yani maana yake ni kwamba unavyolipa kodi kuna kile ile stakaba ya mtu ya kumtoa aliyekulengesha.
Ah, okay.
Nikaanza kukaza, kaambia mzee wangu hii ndo culture huku. Karibu Kariakoo. Lakini ni sehemu nzuri sana na kiukweli mambo yanaenda vizuri pia, nashukuru Mungu. Na isitoshe ni kwamba tafanya ile ni kama center, lakini baada ya hapo tutajaribu kupanua wigo na kupeleka sehemu zingine tofauti tofauti. Yes, yeah.
Hongera sana mzee.
Asante.
Let's talk about music kidogo kwa sababu mziki ndo umeleta haya yote.
Sahihi kabisa.
Yeah, uliona nini ambacho kikasema kwamba siwezi kuendelea kufocus kwenye music peke yake? I need to do investments ambazo zitaweza kunisaidia huko mbele.
Basi.
Lakini kuna watu wengine wanaona mziki unaweza ukawapeleka mbali zaidi kuliko kufanya kitu kingine.
Basi huyu jamaa unaongea naye hapa ni mtu mmoja anapenda kuwa busy muda wote.
Okay.
Kwa hiyo waga nikikaa hivi, yani hata nikiwa home naweza kuosha vyombo, naweza kufanya nini. Yani mimi napendaga kuwa tight, to be busy. Lakini kwenye reality kabisa ni kwamba lazima utengeneze tunnels tofauti tofauti za kuingiza kipato. Unaona? Kwa hiyo unavofanya music inakuwa ni kama ndo airport. Lakini airport ambayo inatengeneza njia zingine, huyu aende Saudi, ingie ndege itoke Saudi, ingine itoke Nigeria, ingine itoke Marekani, itoke China, alafu ikuletee vipato. You know. Na pia napenda kuangalia sana watu ambao wameendelea zaidi. Najifunza ni kwamba ni watu ambao wanatengeneza vipato tofauti tofauti, hawajashikilia kitu kimoja. Yeah. Kwa hiyo ninajifunzaga huko na mimi nikasema isiwe music peke yake. Kwenye music mwenyewe kama unakumbuka zamani ni kwamba nilikuwa ni artist lakini kwa manager pia. Yaani mimi sijai kuwa na manager, lakini nili manager wasanii wengi.
Wakati wewe bado ni msanii.
Na mimi bado msanii.
Yeah.
Kuna wakati naweza kwenda mimi na msanii wangu kwenye show ambao tunabutua wote.
Yeah, sure.
Alafu kuna ingine unakuta unaenda na artist. Nishaendaga Nairobi, nimeenda, yani hao watu walikuwa wanataka mimi nika perform.
Yeah.
Tukashindwa na bei. Lakini nikampatia mwenzangu.
Okay.
Alafu kwenye wanaita nini ile No, not itinerary, wanaita yeah, okay, ni kama itinerary, nimesahau tu jina faster faster, lakini wakanikuta na mimi jina langu lipo.
itinerary? Wakauliza.
Wakasema wewe si umekataa sasa unakujaje? Nikamwambia na mimi si nimewasaidia kuwapatia mtu mwingine, na mimi nakuja. Kwa hiyo pale anakuja na perform, hata nimeperform, ana perform nyimbo zake na ambazo nimeimba na mimi mwenyewe nimekausha. Yeah.
By the way, umezungumzia Nairobi, kitu ambacho hamfahamu bwana, kutoka moyoni kabisa. Huyu ndo jamaa wa kwanza kunivusha nje ya mipaka ya Tanzania. Mara ya kwanza ananipeleka Nairobi.
Kenya.
Tumeenda Kenya pale.
Safari Park.
Yeah, it was a good experience. Na mimi nikaona kumbe maisha yanaenda hivi.
Yeah, kabisa. Alafu leo lini? Ngoja ikifika Thursday na kuweka ile picha yako. Ulikuwa mpole.
Usifanye hivyo bro. Lakini pale ndio nafikiri nilianza kujifunza vitu vingi kutoka kwako na nikaanza kukutofautisha na wasanii wengine.
Okay. Okay.
A.Y ni exposure imemfanya afahamu mambo mengi mapema ambayo yanahusiana na industry music, ama ni yeye mwenyewe aliamua kujisomea?
Asante. Mimi nature ya maisha yangu tangu nikiwa mdogo, mzee wangu alikuwa tunasafiri naye sana. Yaani naongelea 1985 huko unaruka naye na ndege mnaenda huko na kule kwenye kazi zake za kiserikali huko na nini. Kwa hiyo nadhani ile exposure ilianza zamani.
Okay.
Sasa ilivyofika time ambao mimi nikaamua kujitegemea. Mimi nimeanza kujitegemea na miaka 17.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo nilivyoanza kujitegemea, nakumbuka enzi hizo tulikuwa ukipata show, si unajua unapata show unanunua TV, ukipata show unanunua fridge.
Yeah.
Unajua ile mara baadaye unakuwa na vitu vyote, unapanga chumba au upande sijui nani, unasogea. Kuna siku moja nikasema mimi bwana nataka nitoke nje ya nchi. Marehemu Ruge, Mungu amrehemu. Siku moja nakumbuka kitega uchumi akaniambia, wimbo wako Machoni kama watu unapigwa Kenya. Hey, yaani ilikuwa ni kitu cha ajabu kuona wimbo wangu unapigwa Kenya. Nikasema mimi nitabidi niende Kenya.
Okay.
Alafu akaja akanilink tena huyo huyo Ruge kanilink na Steve Jane wa Uganda.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoanza kwenda kule nikasema hii haitoshi, mimi nataka kutoka nje. Kwa hiyo ilikuwa kuna wakati unapiga show, nikaenda South Africa, Cape Town 2005.
Okay. Okay.
Kwa sababu hizi Kenya Uganda ilikuwa 2002 3.
Yeah.
Ilikuwa vitu vya kusadikika kwa wakati ule. Lakini kuna siku nikasema nataka kwenda Europe.
Okay.
Simjui mtu, sifanye nini, mimi nimeomba visa kutalii.
Okay.
So nikaenda Europe, baadaye nikaenda Southampton, Southampton, sio Northampton, Northampton, Southampton, ambayo nikaenda kuwafuata kina Frank Gonga, yani ambao nawafahamu sasa kule. Wakati wao walikuwa po washikaji wangu wengine ambao tumekuwa kina Deunde Jembi, Nuru Malambo, Kasi yule Kasi, yani Amon Chaula, hao jamaa wote nakwambia ni kwamba lengo la story hii ni kwamba nilikuwa natafuta kujua zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa kwenye swali lako ni kwamba exposure na uhakika inafanya yani part kubwa zaidi. Yes, yeah.
Yeah. Watu wengi pia wanakutaja kama artist ambaye alichange industry wakati zinatengenezwa videos, pale ambapo uliweka pesa na ikatoka video yako, sikumbuki jina, lakini
Za Kenya au za South Africa? I think yeah, South Africa maybe.
inawezekana.
Paris one.
Is it part, no, before that.
Before that ilikuwa ni nilizokuwa nafanya na Wakenya zaidi.
Yeah, ulikuwa unafanya na Wakenya.
Ogopa DJs, yeah.
Lakini ilikuwa ni inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ameweka pesa na video zake zinaleta utofauti na video nyingine ambazo zilikuwa zinafanyika hapa Tanzania.
Sahihi kabisa, yeah.
Hizo connection ulizipataje na zili bring changes unajua kwenye industry kwa ujumla?
Okay, kwa mfano kwenye level ya East Africa. Kwa sababu hata Dozen back in the days tushafanyaga interview zamani, sababu bali ilikuwa mambo ya kudocument ilikuwa yako sana. Lakini kwa sasa jamani, sasa hivi tuna top 10 ya Gardner G ya Bash.
Yeah.
Lakini baadaye top 10 hii tutakuwa tunagombaniana na Waafrika wote. Yaani maana yake muziki utajichanganya afu baadaye utakuwa Waafrika mmoja. Nishaongeaga hiyo kitu mara nyingi tu kuacha ya Gardner, lakini na zingine. Na hata tulishafanya interview niliongea. So tunaenda kwenye hiyo ya connect. Ni kwamba nilikuwa naamini kwamba kwa Kenya walitukimbiza sana. Lazima tukubali. 2002, yani East Africa ilikuwa ni ya Wakenya. Kiukweli kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema ili Wakenya tuwazidi inabidi nijiunge nao. Ukitaka kumshinda mtu wewe jiunge naye ili ujue weakness zake ziko wapi.
Kweli.
Kwa hiyo ndo nikaanza kufanya kazi na Ogopa DJs. Kwa hiyo kwenye videos, nipe nikupe, nikienda Uganda unafanya yule, au nipe nikupe.
Yeah, hiyo nipe nikupe, yeah.
Kwa hiyo tulipokuwa tunazidi kwenda, tunazidi kwenda, tunazidi kwenda, ni ikawa nikajua tushawa master wa Kenya, yani kwa East Africa, na mpaka sasa naona jinsi ambavyo wabongo tunafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
So nikaja kuona Dumi ya P Square. Yani jinsi ya kuwatafuta. Kwa mfano kwa Kenya Ogopa, shout out to Fundi Frank. Yeye ndo alikuwa na yani kiwango, yani mtu ambaye anafungua milango yote mimi naingia.
Yeah.
Kwa let's say South Africa niligoogle tu.
Okay.
Yaani sikutaka kuuliza Paul au Peter Mpo au Jude kama P Square bana hii Dumi ni nani?
Yeah. Yeah.
Nikagoogle nikampata jamaa. Kwa hiyo ndio tukafanya na nani Godfather. Lakini kuanzia hapo Godfather akafungua, nilimfungulia milango yeye pia ya kupata wateja wengi wa East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, wengi wengi.
Yeah.
Kuna yani inafika level ambayo Godfather anaweza kuja Bongo hata atuambiane tena. Tunakutana tu sehemu, we upo kumbe eh. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kuitafuta fursa na kuitumia.
Yeah. Na mi nataka kuiweka hii very clear, kama pia wewe utakuwa uko tayari kutuambia. Umekuwa ni msanii wa kwanza pia kufanya international collaboration, yani kutoka bara la Afrika, yani tunazungumzia nje. Yeah? Na pia umeconnect wasanii wafanye collab na kupitia kampuni yako ya Unit Entertainment.
Yes, yeah. Unit Entertainment, yeah.
Yeah? Niambie kidogo story ambayo pia nafikiri ulideserve kupata zile credits ya collaboration ya kwanza ya Diamond na Davido. Is it Davido au no?
And David, yeah.
Ni Davido, yeah.
Yeah. Ile niliseti mimi alafu Salam akaja ka assist zaidi baadaye.
Yeah.
Yes, yeah. Kuacha hiyo nimefaa. Kuna vitu vingine waga sipendagi tu kuongea.
Inabidi tu watu wajue.
Sasa vitu vinatokea vinakuwa vikubwa, lakini mimi nakuaga nasemaga labda muhusika ndo anaweza kuongea, lakini mimi naoga mara nyingi na assist vitu kibao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Davido ni rafiki yake J Martins. J Martins mimi ndo mshikaji wake. J Martins hata hapa tulikuwa na P Square nimewaleta mimi. No, waliletwa mara kwanza, lakini mimi nilikuwa nawajua back in the days.
Okay.
Yes, yeah. So ilikuwa ni rahisi kwa J Martins kunilink na Davido, alafu Davido aka sasa na hata hiyo time Davido amekuja, ilikuwa tuko Serena, nikaenda na Fidi. Kwa hiyo ndo Diamond alikuwa ana record, akawa ana record naye. Sasa mpango ushakubali. Sasa ili kutoa disturb, wenyewe wana rekodi, alafu sisi wengine tuko kwenye room nyingine tunapiga story zetu.
Yeah.
Hapo ndo Fidi anashindana freestyle na Tekno.
Okay.
Tekno alikuwa amekuja.
Yeah.
Tekno alikuja na Iyanya kwenye Fiesta, by the way.
Yeah, ilikuwa Fiesta nakumbuka.
Yeah. Sasa hata mimi nilivyomwona Tekno, the way ana skills za kurap, jamani, rapa mzuri sana. Nikamwambia utakuja kuwa bonge la artist. Yaani unavyokuona uko versatile, unaimba, una rap, una produce, unaandika kila kitu.
Yeah.
Sasa hiyo 2015 wakati nimeenda Nigeria na Ami B kwenye birthday ya Iyanya. Hiyo time ambayo tumeenda na nilikuwa kwenye Tekno on the Stage ambao ni Zuchu na Nandy ndio niliwapick kwenda nao kule.
Yeah. Okay.
Tekno sasa kaja na watu kaa 30, ashakuwa star.
Yeah.
Kaja kuishika miguu.
Yeah.
Huyu hapa ndo alinitabiria mimi nitakuwa mkubwa, umeona?
Acha, yeah. Yeah.
Yeah, so shout out to Tekno pia, mtu wangu kabisa.
So you played a big part kwa Nandy pamoja na Zuchu, right?
Yeah. Yeah, of course, yeah. Nilikuwa ni chief judge kwenye Tekno on the Stage. Kuna hizo clip za zamani wakati wanaanza anza. Niliwapenda na mmoja ambaye nilimpenda pia, lakini hakuwa na passport. Tofa, kama unamjua artist mmoja anaitwa Tofa. Hakuwa na passport. Ni mwimbaji mzuri sana. Hata hii AFCON nadhani alipata ile iliyopita Morocco alienda.
Ah.
Ni artist mzuri sana lakini hakuwa na passport. Lakini naye pia nilikuwa nimempick pia.
Do. Okay.
Yeah. Kwa hiyo ndo sasa hivi wamekuwa wakubwa. Kwa hiyo sikio langu zuri.
Yeah. Sikio lako ni zuri. Lakini pia ni mmoja kati ya artist ambao hatujawahi kusikia wakilalamika. Labda industry inawatreat tofauti na watu wengine. Na kama ni yes, ni kwa nini?
Kwa mimi?
Yeah.
Kwa hiyo sijalalamika.
Watu wanalalamika bro.
Walalamika kwenye upande gani?
Hauonagi? Kwenye kulipwa, na kutopata shows, kubaniwa, wewe unajua hizo story why?
Ah, saya mambo mimi Dozen sishaimbaga get money money make money money money. Weka mkwanja kwanza mbele dadisha.
Yeah.
Weka mchuzi tumalize. Anyway, mimi kuna kitu kingine ambacho nawaga na ki-preach sana, yani nawaambia watu. Alafu nimeona na juzi Master J pia alikuwa ameongelea kwamba usifanye kitu bila kumshirikisha lawyer. Watu wengi wanasikia naomba uwe meneja wangu. Kwa nini usiwe na mwanasheria kwanza? Sababu kati ya artist na manager mnakubalianaje bila mwanasheria?
Kabla ya kuwa na manager.
Kwa hiyo lazima uwe na mwanasheria, alafu mwanasheria ndo atawaunganisha mfanye. Haya, au mtu mwenye lebo yake. Ni hivyo hivyo tu pia. Kwa hiyo watu wasiharakishe sana. Unajua mimi najua una experience hii moja. Ukimpigia simu artist ukamwambia "Ya bana na show Arusha, unataka shilingi ngapi?" Anajibu nini?
Milioni 2.
Aha. Sasa mimi ukinipigia lazima nikuulize hiyo show ni ya outdoor au indoor, corporate mass au ile ya watu wa kawaida, ya promotion au yani, lazima kuna vitu inabidi usiharakishe kuviwahi mpaka uvijue kwanza, kwa sababu unaweza kuniita mimi Arusha, mimi nikakwambia milioni 2 ambao mtu kasema milioni 2, kumbe show ya Mercedes Benz.
Yeah. You're right. Yeah.
Hiyo show ni ya nini? Kumbe Elon Musk anataka mimi nikaimbe, mtachaji milioni 2 mzee wangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sometimes ni lazima kwanza ujue utumbo wote ya kila kitu kwanza, hiyo ni event ya aina gani. Unaweza kuta presida wako pale watano wanakusubiri wewe uende utaburudisha pale. Kwa hiyo price details ni muhimu sana kuzijua ili kuepusha mambo mengi sana ya mbele. Watu wengine wanaharakisha kwa sababu wanaona nikiuliza sana labda nitakosa deal, nitakosa hiyo kusainiwa au nini. Lakini ni vizuri sana ku take your time. Yeah. Ni muhimu sana. Na sio kwenye music tu, ni kwenye kila kitu. Mikataba ya kikazi yoyote. Make sure take your time, usiwe na pressure sana kujua. Yeah. Yeah.
Ah, you're right.
That's very true. Yeah, kabisa kabisa. Yeah.
Unaweza pia lakini ukalipwa hiyo hela, lakini treatment isiwe ile ambayo una deserve kama artist.
Sasa inapokuja ku backfire ni kwenye wewe umesema 2,
Ukapatiwa.
Kumbe show ya Trump for example, promoter yule ambaye amekuja kuongea naye hajakuambia details za pale, unakuta ni high end event, yaani washua watupu wako pale, alafu unasema mimi mbona nimelipwa milioni 2. Kwa hiyo ni ukiangalia kwenye upande, naongelea kwenye event, lakini kwenye hizi zingine zote ni kwamba matarajio yasiwe makubwa sana, usiharakishe kukimbilia kusaini kwa ajili ya matarajio. Make sure una soma na kusema bana, kifungu hichi mimi nahisi kama hiki hakiko sawa, hiki kiko vizuri, basi. Yeah.
Kuna show nyingine inakuwa it's more sio kwa sababu ya pesa ambayo unalipwa, lakini kwenye lile jukwaa ambalo unaenda kutokea, labda litakukutanisha na watu fulani ambao wanaweza wakakujengea future kubwa zaidi. Hiyo kwako wewe inakuwaje?
Hiyo ni bahati kukutana kuimba kwenye stage moja sawa, lakini tunajuaga mazingira ya show ilivyo. Kila mtu akona backstage yake, sijui nini, unashangaa tu ulimuona pale mtu kaondoka zake.
Yeah.
Lakini kwenye CV pia ni nzuri kusema nimeperform, kama nimeperform na kina Missy Elliott 2005 huko, nimeperform na kina nani tena. Sasa hiyo ni ya kushare mic kila kitu, Akon wakina Wyclef Jean, Black John ile, alafu nimeperform hizi kubwa kubwa ni nyingi, nimeperform nao sana. Hile ndio at least unaweza kuclick nao na unaweza kupewa nani au kina Shaggy, kina Fajo EVE back in the days, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kwenye kutengeneza CV ni nzuri, lakini pia ni lazima ujiprotect pia at least na wewe pia upate kitu, sio kwamba unasema tu nimeperform na nani alafu inakuwaje baada ya hapo.
Yeah. Yeah.
Yeah, especially kuna hizi festivals. Unajua festival watu na sidhani kama watu wengi wanajuaga tofauti ya festival na concert. Ni vitu viwili tofauti. Yeah. Festivals nyingi maana yake mseleleko unakuwa mwingi.
Okay.
Njoo njoo utajulikana.
Yeah. Yeah.
Yeah, tofauti na concert ambazo watu wanakuja wako clear, wanajua numbers ngapi wanachukua.
Yeah. Very true.
Yeah.
Very true. Very true. Yeah. Hapo umezungumzia masuala ya wanasheria na kwa jinsi ambavyo unaendelea kuzungumza naona vitu vingi ambavyo vimefanikiwa kwako ni pamoja na hiyo mikataba ambayo umeendelea kuisign.
Na wanasheria hapo hapo Dozen.
Yeah.
Tuwe tuna wanasheria wengi wanaojua entertainment. Watu wengi wanakuwa ni mwanasheria wa mambo ya ardhi, mambo ya divorce, mambo ya sijui nini, wanajua wenyewe, hata tukiongea hapo wanaelewa. Lakini kwenye entertainment kuna mpunga wakubwa, mshindi wenyewe tu.
Yeah.
Yeah.
Kama vile ile kampuni uliowapiga 2 billion. Most of artists ambao nimegundua wana kesi na makampuni wanawadai na nini, hawajawahi kushinda. Yaani inaenda lakini kampuni ndo zinakuwa zinashinda.
Yeah.
We kwako ile ilikuwa sio mchezo. Yeah.
Ngoja kuangalia vizuri, unanionaje?
Ili ni kitu gani ambacho wali mess up ile kampuni mpaka mkapelekana mahakamani?
So mtu katuibia,
Ilikuwaje? Ningependa kuipata hiyo story kidogo.
amekatumia kazi yetu bila kuwa na contract. Hiyo ni open.
Yeah.
Kama nimemwonea mtu, leta contract uliyofanya.
Yeah.
Hamna. Sasa hii ilikuwa ni wake up call kwa ajili hata watu wengine, ya kufanya watu wengine wajue kwamba kumbe kutumia kazi ya mtu. Unajua ilikuwa lengo haikuwa kwenye mipunga zaidi. Lengo ni kuset standard ya kila mtu aheshimu kazi ya mtu. Simple. Kuna kesi moja ishaisikiaga ilitokeaga, ni kwamba wamepiga picha Kariakoo, kampuni ya simu nyingine, wakampiga jamaa mmoja Mpemba, mzee wetu mmoja, mzee wetu akawekwa kwenye bango bwana.
Okay.
Familia wanajua umechukua mpunga.
Yeah.
Jamani, mimi mbona sijui, wewe si ule kwenye bango yeye. Kavuta mchuzi.
Wa kutosha.
Yeye, yani ninachomaanisha ni kwamba watu tusichukuliane poa. Kila mtu lazima aheshimu kazi ya mtu.
Do you think industry inachukuliwa very serious?
No, inakaa kama sio biashara rasmi, let's say.
Kwa nini?
Lakini kwa discipline ambayo tunaitoa, itabidi tuheshimiane sasa.
Yeah. Yeah.
Na ni industry ambayo inaingiza hela nyingi sana. Inaingiza hela nyingi. Kwa hiyo watu wanaona kabisa kama artist ni kama tu by the way, yani ni njia mbadala sijui ya kufanya, kwa sababu mtu anaamini usome uajiriwe. Lakini sio kwamba usome ujiajiri.
Umeelewa? Lakini lazima watu wajue kwamba kuna chemba ambao mimi naweza kwa kutight pia.
Yeah.
Yeah.
Ni kitu gani kinakuumiza sana? Yaani ukiiwaza industry kwa ujumla ya entertainment, unakiangalia alafu unasema I wish siku moja niweze kupata chance ya kuibadilisha, labda ukiwa kama kiongozi fulani au kutoa ushauri pia hata kwa Mheshimiwa Rais.
Hiyo swali. Kinachoniumiza sijui kilikuwepo zamani labda au zamani tuachane nayo.
Hata zamani.
No, hata sasa hivi pia.
Yeah.
Ni I think wadau wengi ambao wanaweza kurun industries wasio waoga wa watu kuwa wakubwa zaidi. Kwa hiyo ni kwamba wawawezeshe watu waweze kuwa wakubwa zaidi na wenyewe waweze kutoa ajira kwa watu wengine. Labda nikisema hivi nitakuwa nimeeleweka.
Mi nimeelewa, lakini unafikiri anayekutazama ameelewa A.Y?
Umeelewa? Yani the way ambavyo utampa mtu nguvu ya mamba ni maji, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo utakapompa mtu nguvu zaidi, sio kwamba atakurudia kudharau labda una nini, lakini atakupeleka na wewe uwe na yeye pia huyo mtu aweze kutoa ajira na michongo kwa watu wengine zaidi. Ukiona the way ambavyo sisi let's say 2005 rank ya mziki wa Afrika ulikuwa inaanza South Africa, inakuja Ghana, inakuja Tanzania. Leo hii the way ambavyo nguvu ya mamba ni maji ambayo naiongelea, Nigeria imekuja imetusua.
Yeah.
Why? Because wale walioshikilia funguo za mafanikio ya kwenye entertainment waliwapa watu nguvu. Ndio maana umeona the way ambavyo unakuta Don Jazzy na seal deal ya dola milioni 200 sio mchezo mzee. Na wao wengine wote wanakuwa kwenye maisha mazuri zaidi. Yeah, that's what I'm saying.
Yeah. Nimekuelewa.
Yeah.
Si mbaya kama utashare kidogo jinsi ambavyo Nigeria waliweza kuibadilisha industry yao na kushikana mikono mpaka sasa hivi wanaitawala Afrika.
Okay, kwa ufupi lakini kwa uelewa wangu ni kwamba sisi wa Tanzania tumelelewa katika ujamaa kwamba mimi nikisikia njaa nikiwa mdogo hata unakuta anaweza kwenda kula hata kwa jirani, si ndio?
Yeah.
Yaani sisi tumefunzwa kushare. Ndio maana unakuta leo kuna mapiano, kesho sijui ikija aina gani ya muziki. Yaani sisi tuko tunarukaruka huku na kule.
Yeah.
So tukirudi kwenye hao watu ndo tunarudi kwenye point ya kwanza, exposure. Hivi vitu nimejifunza kwa sababu nimetembea, nimeona. Industry ilikuwa inakontroliwa na wa South Africa. Before South Africa, industry ilikuwa inatawaliwa na Wakongo. Wakongo walikuwa wana access za kupromote zaidi. Kwa hiyo ndio ikaja zile channel zote ni South Africa. Kwa hiyo kwa South Africa lazima wajipende wao kwanza kabla ya mtu yote. Sasa mkeka uligeuka wapi? Mkeka uligeuka baada ya Alex Okosi kuingia MTV. Alex Okosi ni Mnigeria.
Okay.
Kwa hiyo ndo vitu vikaanza mpaka sasa hivi ndo unakuta kuna top 10 ya Nigeria lakini kwenye MTV, ambayo MTV sasa hivi nadhani imeshafungwa sijui.
Imefungwa, yeah.
Lakini ulikuwa unaona jinsi ambavyo yule kuingia South na kugeuza mkeka kwamba wa South bana mnajipendeleaga sana sisi twende. Yule alikuwa ni Nigeria.
Nigeria.
Ndio, yani kwenye uti wa mgongo wa muziki wa Nigeria lazima umshukuru yule jamaa sana. Kwa mimi binafsi ninavyoona. Labda kuna mwingine lakini najua yule ndo alikuwa ndo key point. Yule ndio ambaye kwa sababu sio kwamba namfahamu tu hivi, mwenyewe ni mshikaji wangu na naongea naye kwenye simu. Yule ndo mtu ambaye tulivyofanya Road to Mama Billcanas ya 2009. Mimi nilikuwa naimba tu hapa naondoka zangu. Lakini aliniona navyokamua pale akasema list ya MTV imekamilika, muongezeni A.Y. Ni mtu ambaye anakuspot na anakuchukua na kuingiza kwenye mpango. Angekuwa Alex Okosi ni mbongo, angecheza fair.
Yeah.
Unaelewa maana yake sasa tofauti ya Mnigeria na mbongo.
Yeah. Yeah.
Mimi kwa mfano back in the days, hata siku ikitokea umefanya interview lakini hawezi kufanya yule.
Nani?
Ogopa Lucas. Lucas hajawahi kuwa na picha, hajawahi kupigwa, hajawahi kutokea gazetini, watu hawamjui.
Okay.
Na anaweza ukaa hapa ukamuongelea na kusikiliza tu. Sasa Lucas wakati Ogopa DJs wanafanya zile video zao za kina, let's say, za artist especially za Ogopa. Yule mtu ambaye anatakiwa achukue zile video azipeleke MTV and Channel O, alikuwa azipeleki. Ndio nasemea kwenye hiyo tunakofea. Yaani Mbongo anaweza kusupport kitu cha mtu mwingine lakini sio cha kwake, unaelewa?
Yeah.
Lakini zile zilikuwa zinakuja kwangu na mimi nazipeleka. Alafu yule mtu ambaye anatakiwa apeleke anashangaa ngoma iko hewani.
Yeah. Yeah.
Ndio nilikuwaga nafanyaga hivyo pia zamani.
Yeah. Yeah. Hivi unafikiri kwa nini wabongo hatupendi kusapotiana? Hata kwenye maisha ya kawaida tu, yani tuachane na masuala ya music, kupeana support inakuwa ni ngumu kidogo.
No, wapo wanao support. Yaani kwa mbinde kidogo, yani kuna kaukakasi.
Yeah. Si ndio? Wewe unajua.
Vita za kiuchumi hizo tutaongea siku nyingine. Yeah, I think ni sijui ni malezi au nature au something, lakini wapo wana support, wapo wana support. Lakini ninachoongelea mimi ni kwamba ndio maana nilikuwa naongea hata kwenye mambo ya muziki, tusiige vitu vya watu kwa sababu wale watu tunawaboost wao bila wewe kujijua. Protect your territory. Ndio maana hii inaitwa Tanzania, ile inaitwa Namibia, hii inaitwa nini, that's your territory.
Yeah.
Sasa kama ni territory, angalia wewe kwanza. Ndio jamaa wako hivyo. Nimeenda Lagos, walikuwa wanapiga nyimbo za kwao, afu mwishoni ile time ya kufukuzana ile ndio nasikia Chris Brown, yani ndio naanza kusikia vitu vingine.
Yeah.
Ndio maana huwezi kuona mpopo wanakujaga Bongo, wanaenda Kenya, wanajaza ma stadium kila sehemu, wanaenda Morocco, wanaenda wapi, hawagusi South. Na mara nyingi ukiona mtu wa Nigeria ameenda South ni kampuni, ni event ya kampuni, sio concert, as a concert.
Mm. Mm.
Na Msouth hawezi kutoboa kule. Cassper anajaza FNB, mbona hajai kwenda kule akajaza?
Mm.
Kila mtu ana protect territory yake. Hiyo ni biashara, ndio nature business. Ni lazima ujiangalie wewe mwenyewe. Sasa narudia kwenye ile point ya mwisho ya mwanzo ile kwamba Alex Okoth ni mmoja kati ya watu ambao waliwaboost sana wa Nigeria kusogea. Nigeria 205 walikuwaga kawaida ni African Queen ile sijui ndio kidogo at least, lakini ile ukubwa wa kuanzia 2007 ndio ilikuwa noma kabisa, kwa sababu walipata nguvu zaidi ya.
Mm. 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 Yeah. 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 Nitamshout out Ruge kwa sababu moja kati ya ajenda yake kubwa ilikuwa ni kukuza market ya kibongo. Ndio maana ikaja Fiesta ikawa ni local artist peke yake na kiingilio ni kikubwa na show zinajaa.
Balaa kabisa. Sahihi.
Lakini sasa hivi tumeenda kwenye namna ambavyo show nyingi zimekuwa ni za bure A.Y, na zinawahusisha wasanii wetu hawa hawa ambao tunawaona ambao ingebidi tulipe kwenda kuwaangalia. Unafikiri tunaikuza industry ama tunairudisha nyuma?
Show za bure ni cancer. Yaani inakula bila ya kujua. Ni muhimu sana ku I don't know how to, sijui ni breakdown vipi, lakini show za bure sana zinaua.
Yeah.
Zinaua industry.
Lakini artist wanalipwa kiasi ambacho wana deserve.
Aha.
Yeah.
Unakumbuka nilikuwa nakwambia kuhusu lazima ujue ni show ya shilingi ngapi, ni ya wapi, ni ya Mercedes Benz, ni ya yeah.
Yeah. Yeah, nakumbuka. Yeah.
Kwa ili zile show za bure zisiwe nyingi sana, inabidi show za bure ndio uchaji zaidi.
Mm.
Ndio maana unaona show ambayo ina watu wachache, mimi nachaji hela nyingi. Ni kama ya bure hiyo.
Mm.
Yaani unanihitaji eti
Kwenye harusi.
we unakuwekea mlima hapo.
Yeah.
Umeelewa? Lakini show za bure kabisa, yani mtu anaingia bure, unaimba hata kama umelipwa, mnakuwa mnajimaliza. Kwa mimi ninavyoona, lakini yeah.
Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Mm. Tufanyaje kucontrol hii kitu? Kwa sababu jana nilikuwa na mtu anazungumzia show ambayo Davido alikuja kuperform juzi. Na anazungumzia kiingilio, jinsi ambavyo ilikuwa imeorganiziwa na jinsi watu ambavyo walijaa mpaka tiketi ziliisha siku 5 kabla ya concert yenyewe. Lakini akawa anasikitika kwamba sasa hivi hakuna show ya msanii wa kibongo ambaye anaweza akalipwa Akaandaa sehemu kama ile and then watu wakalipa kiingilio kile wakaenda kuangalia show kwa sababu ya show za bure. Anaamini kabisa nikimkosa, hata nikimkosa leo najua kuna siku ataperform kwenye show ya bure. Tunaweza vipi kuirudisha thamani ya kulipia show ya kwenda kumwangalia msanii wa Kitanzania akiperform?
Doesn't, hii ni arrangement tu, sikudanganyi, kwa sababu ni jinsi ya kuarrange na jinsi ya preparation. Kwa mfano misho yangu ya Bongo Flavanas, kiingilio cha chini ilikuwa 50,000, cha juu ilikuwa milioni 3. Meza zote zimechukuliwa, watu wamejaa, na unaweza ukaenda YouTube mkaona jinsi ambavyo shughuli imepigwa pale. Ni arrangement, promotion na kila kitu. Ukipromote kitu vizuri kinaenda. Lakini kitu kingine ambacho nilikifanya na ndio ikafanya ile show pia ikafanikiwa zaidi, na ni wazo pia kwa watu wengine wakitaka kuandaa show, ni media ziungane. Mimi ilikuwa ni kitu kama kiko weird kwa watu, bona EFM na East Africa wana promote show moja. Hiyo kitu Uganda kiko tangu 2002. Yani show kuwe kuna Clouds, kuwe kuna kwenye promotion bado hapo. Clouds iwe East Africa, alafu iwe EFM, sijui iwe yoyote ile, yoyote ingine, sijui Channel 10 au chochote kile. Radio sijui RFA inachanganya na Clouds na nini. Babu haifeli kitu. Hiyo number 1. Number 2, anaye deliver ni artist sasa. Lazima umejiorganize. Kwa hiyo mimi kiukweli nilijiorganize, nienda pale nikapiga 2 hours nyimbo 28, nilikuwa napiga 36. Meneja yangu alikuwa FDQ na bwana Damian So kaniarrangia the best mtu wa drums nani the best, yani tulikaa vizuri, nikasema naandaa band amba hata watu wa band wewe utaona wote. Yani hata ukiangalia kwenye YouTube yangu, YouTube ambayo inaonyesha hiyo show, kasoro boxer, kile kitu chochote kwenye mwili wako lazima kiwe kipya. Na tuna rehearsal wiki 2, nyimbo 36 lakini kafanya 28. Mbona ilifanikiwa? Kwa hiyo ni arrangement. Na nimemwona mi Davido, nimeona mwaka jana nilienda show yake Chicago. Sikudanganyi. Anajiorganize sana sasa hivi. Zamani alikuwa sio performer mzuri.
Yeah, very
Lakini ameshajiorganize siku hizi, amepata timu yake vizuri na mset. Kwa hiyo watu watakuja as long as wewe andaa product yako. Je, mtu anakuja ni kama unavyouza kitu. Kuna nyanya ya mtaani na kuna nyanya umeipackage vizuri. Twende hivi. Soda. Nakutolea mfano wa soda. Lori linaloshusha soda Ayat na lori linaloshusha soda kwa Mangi ni yale yale. Lakini Ayat unanunua soda 10,000, Ayat kwa Mangi buku. Ni arrangement na jinsi ambavyo unaipokeaje. Yeah, that's what I'm saying. Yeah.
Nakuelewa, lakini sasa jana yake kuna show ya bure. Unafikiri itakupa hiyo thamani?
Asa mimi hizo show za bure sizitaki. Yani tu jitahidi sana yani, I don't know. Mbona muda ambao ile era yetu ile yenyewe kulikuwa show za bure zipo lakini si nyingi.
Zilikuwa chache sana.
Ila mimi ukiniita kwenye show ya bure lazima unilipe hela nyingi, sikudanganya. Yeah. Kwa hiyo kwa hao wengine ni kwamba make sure ukienda kuimba kwenye show ya bure, make sure una charge hela fulani, kwa sababu ni mtego. Kuna corporate show, kuna high show hizo, kuna indoor shows, alafu kuna outdoor shows. Na outdoor shows kuna za kuingilio na zisizo za kuingilio. Lazima usiwe na bei, hauwezi kuwa na bei moja bro. Hauwezi kuwa na bei moja. Kwa hiyo mtu lazima awe anajua kabisa show inachajiwa kutokana na mazingira ya hiyo kazi ikoje. Yeah.
Najua pia umeshasimamia wasanii na inawezekana kuna wengine unawasimamia, lakini umekuwa ni mtu wa kutotaja majina ya wasanii ambao unawasimamia. Lakini najua pia wangekuwa wameondoka kwenye lebo yako, labda wameingia mtaani, tungewasikia wakilalamika kwenye interviews, kwenye radio. Hizo pia hatujawahi kuzisikia.
Ndio.
Lakini tunaziona hizi nyingi, msanii akiondoka kwenye lebo analalamika. Ni mara chache sana unamwona msanii ametoka kwenye lebo anafurahia. Unafikiri makosa yanakuwa yako upande upi? Wa lebo au uvumilivu wa msanii?
Sometimes nadhani matarajio yanakuwa makubwa kuliko speed ya kazi labda. Mtu anakuta anaona labda fulani alishaendaga sehemu fulani akachekecha akatoboa, na mimi naye pia naweza kuwa niko kwa staili hiyo. So tunarudi pale pale kwamba usiharakishe kwenye kitu kinaitwa karatasi kukisaini. Umeona? Yaani hapo narudia, nishaiongea hapo zaidi hapo nyuma, lakini Huyu anayemsimamia mtu ni kwamba yeye anaku approach. Mimi nahisi kama tunaweza tukafanya kazi pamoja na kila kitu. Haya, papers hizi hapa. Kwa hizi papers sio kwamba ni lazima usign. Na wewe pia unaweza kuweka input zako kwenye hiyo paper kwamba hii hapa nahisi hii namba 4 hii tuibadilishe ikae hivi, ili mkija kusign msije mkavurugana hapo mbele.
Unafikiri msanii mpya ambaye yuko desperate kutoka na ameona let's say Dozen Selection wanataka kumsign kwenye lebo, ana muda huo kweli? Au yeye anaona tu muda wangu wa kutoka ushafika?
Sasa ubaya ni kwamba ubaya hilo swali unamuuliza mtu ambaye hajawahi kuwa na manager. Mimi ambaye wakati sijatoka nilikuwa sitaki story yoyote na mtu, kwa sababu nilikuwa najua kuna opportunities ambazo za kuzichezesha. Ndio maana nilikuwa nasema zamani, mtu yoyote anaweza kuwa manager wangu mimi ni lazima afanye kazi mara 4 ya mimi. Yaani sio eti manager anaanza kuniuliza mimi, bwana hivi una namba ya mtangazaji Mbeya kule, sijui tumtumie CD za wakati za CD, unaona? Unaona? Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwa wasanii wapya, inatakiwa kwanza wewe mwenyewe ujifunze. Yaani doesn't kama unavyosema unafungua garage wakati wewe hujui hata story ya magari na yani spares na kila kitu zinafanyikaje. Kwa hiyo lazima wewe ujue biashara yako, alafu baada ya hapo ndo usogee. Kwa hiyo mtu mwingine yani akitokea mtu unaweza kujua hapo unanidanganya mzee wangu, hichi kitu hakiendagi hivi, hichi kitu kinaenda hivi. Yeah.
AY, mzee wa commercial. So niambie ugumu kwenye kusimamia artist, let's say unapokuwa kwenye label kupitia Unity Entertainment, unamsimamia msanii wakati gani ni mgumu sana ambao sisi mashabiki hatuwezi kuelewa?
We. Hawezi kujua.
Yeah? Ndio maana msanii tunaona analalamika na sisi tunakuwa upande wa msanii kwa sababu tunaona kama msanii kaonewa.
No, kwa upande wangu mimi ni experience. Siku hizi sisimamii artist kiukweli. Natoa ushauri tu kwa wasanii wakubwa na wadogo,
Okay. Na kwa nini umeacha kusimamia?
kwa sababu wasanii hawaheshimu kitu kinaitwa signature. Unavyo sign pale. Alafu hata kama mule ndani umwambie, hey, itakuwa hivi, atatoa wapi hiyo hela ukitaka kumtaitisha? Hamna. Kwa hiyo mara nyingi kwa mimi, kwa upande wangu mimi na experience niliyopita nao ni kwamba hawaheshimu signature kwenye contract. And the way mimi nikiweka signature kwenye paper yoyote huwaga naiheshimu sana, kwamba mimi nimejitoa na hiki ndo tumekubaliana na kitakiwa kifanyike the way ambavyo kila kitu kimeandikwa mule ndani. Signature hiyo tu. Sasa nimeona baadhi, siwezi kuwataja, lakini naona nani, nikaamua kuachana nayo. So signature ndo zaidi, kwa sababu ukiweza kuheshimu signature vitu vingi vitapungua. Yeah.
Yeah. Life yako na FA sasa hivi ipoje baada ya yeye kuingia kwenye politics?
Kijana wangu bwana amekuwa busy. Kijana wangu uko busy, lakini tunawasiliana.
Yeah. Unamwita mheshimiwa kijana wako?
Huyo kijana wangu hata iwe lini. Hata akipanda zaidi hapo bado kijana wangu. Mdogo wangu ule. Hata kama kanizidi umri, mdogo wangu bado. Yeah, ndio nafurahi jinsi ambavyo wanafanya kazi na nawapongeza kwa jinsi ambavyo wanaweza kusaidia maendeleo ya nchi.
Yeah.
Yeah.
Mwanzoni pale ulitupa story ya kina Deo, ulienda kuwasalimia Southampton, sijui ni North, ulivyoenda London.
Yeah. Deo Ndejembi nimekuwa naye, tumecheza mpira wote.
Yeah.
Mimi nilikuwa na mapenzi na mpira kuliko muziki zamani.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunakaa Uzunguni kule, tulikuwa majirani.
Uzunguni wapi?
Mimi ni Uzunguni Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa yani nyumbani kwetu kwa nyuma kuwa kuna sehemu kubwa. Kwa hiyo nililima ile. Ikatokea uwanja unaitwa Mavumbini Stadium.
Okay.
Mwenye mpira Deo. Timu mimi ndo mwenye timu inaitwa Barcelona. Ndo Barcelona ilianza. Hiyo ni 1993.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tumekuwa wote tangu zamani. Yeah.
Sasa hivi ni waziri au ni naibu waziri?
Nani waziri? Hao mimi wale walichukua upande wa kwenda kwenye siasa na sisi wengine kuja tupambane kwenye biashara huko.
Yeah. Una mpango wote kuingia kwenye politics?
Na.
Yeah.
Ila lifestyle ni kila kitu kina siasa. Muziki una siasa, Kwa hiyo tuko kwenye siasa, tunaishi kwenye siasa hivyo hivyo tu, yeah. Lakini sio kwenye ule upande huo, yeah.
Uzuri ndugu yako FA yuko sehemu ambayo inasimamia mziki pia.
Ndio.
Kuna namna ambayo huwa mnaongea jinsi ya kuiboresha sanaa yetu.
Yes, of course. Ukipata time tunaongea na wana vision zao nzuri na zingine mabadiliko mengi nayaona. Kwa hiyo ni tuendelee, lakini cha msingi kikubwa ni hatuwezi kaiti Rwanda wana arena, si hatuna mzee wangu.
Hilo umelipambania muda mrefu.
Yani siwezi kuelewa, yani sijawaelewa. Yani inabidi tuwe na arena. Yani najua wako kwenye hizo mipango na kila kitu, but we make sure tu tuna arena. Arena ni ukumbi ambao unaweza kutumika kwenye aina nyingi tofauti za matumizi. Inaweza kachezwa basket, inaweza kuwa na festivals, concerts au inaweza zingine ambazo zinakuwa zinaweza kubadilisha, kama kuna bwawa la kuogelea chini inafungulika, yani ina vitu vingi. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kuwa hatuna arena, wakati sisi ndo East Africa wote, sisi ndo tuna run industry sasa hivi.
Yeah.
Yeah, ni muhimu sana. Yani akinisikia yeye hata off camera nitaenda kudili naye.
Yeah. Ulishawahi kumwambia au?
Yeah, of course. Na mipango ipo. Mimi sio msemaji wao, lakini mipango najua nayo. Ni muhimu sana tuwe na arena.
Yeah.
Yeah.
Nimesikitika kuna picha niliziona kwenye mtandao zinasema Tanzania tumepata arena. Sitaki kumdisappoint ambaye ametengeneza ule ukumbi kwa sababu mimi kwangu ni ukumbi. Lakini hiyo sio arena. Naomba tutumie neno arena vizuri. Ile sio arena and I'm disappointed. Naomba mtafute jina lingine, nitakuonyesha picha.
Sijaiona. Nitaonyesha.
Huwezi kusema arena inaingiza watu 3,000 ukaita arena.
Lakini at least amejitahidi.
Amejitahidi, lakini pale hatuwezi kucheza basketball.
Yaani nasema at least kama mtu kaja na hiyo itaongeza.
Ndio maana nasema ni ukumbi mkubwa.
Okay.
Ushanielewa?
Nishakuelewa.
Ni ukumbi mkubwa, tunawapongeza, wanaweza kuingiza watu 3,000, lakini arena nafikiri watu wakiwa wachache ni 10,000.
Ndio.
Yaani tuanzie hapo kwenda juu. Sijamdisappoint mwenyewe arena yake, lakini kwangu mimi sio arena. Hayo ni maoni binafsi ya Dozen. Hiyo sio arena.
Okay.
Na to fight tupate arena yetu kama jinsi A Y ambavyo ana insist, kwa sababu tutakuza industry, hatutaona tena hizi show za bure, kwa sababu watu watakuwa na mazingira mazuri, comfortable, ambayo yanaweza kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya industry yetu.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Basketball, tumeona team, yeah, boxing, yeah, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kufanya kwenye hizi arena.
Yeah, boxing. Ah. Sahihi kabisa.
So nafikiri ni high time FA, nafikiri hiyo ndo legacy ambayo unaweza ukaiweka
FA na Makonda, mheshimiwa, wote wawili.
na Mheshimiwa Makonda. Yeah. A Y mimi nakushukuru sana for your time.
Nashukuru sana pia.
Lakini vijana wengi ambao wako kwenye industry sasa hivi, mimi nikiwaangalia ni kama wanatamani kupata mafanikio ya haraka.
Hiyo ipo.
A Y alianza kuiona hela yake baada ya miaka mingapi kukaa kwenye industry?
Ai. Ai, siongee, tumepambana mzee wangu. Mimi nimeanza kurekodi, tulikuwa tupate hata hela. Mimi nimeanza kurekodi kwa Master J ilikuwa ni 10,000.
Unalipa 10,000?
Yeah.
Okay.
Lakini kuipata 10,000 ilikuwa ni nyingi zamani.
Yeah.
Show yangu ya kwanza nakumbuka ilikuwa 20,000 sijui. Ambayo hata sio hata chupa ya Hennessy.
Ambayo ilikuwa ni hela nyingi.
Kwa hiyo watu lazima waamini kwamba lifestyle ya zamani haiwezi kuwa sawa na sasa hivi. Tena sasa hivi ni rahisi kuweza kujitengenezea mazingira ya kupata hela kwa uharaka zaidi, lakini cha msingi ni kwamba tusiwe na haraka sana ya kutaka mafanikio. Unajua kwenye mziki ni kwamba unaingia ili utoboe, ndio hiyo. Bana nishikie mkono na mimi nitoboe.
Yeah.
Lakini wewe unautoboleshaje ule mziki? Yaani wewe unapenda mziki au unataka mziki ukufanikishe wewe maisha yako? Unaelewa? Kwa mimi ni msanii ambaye kuna vitu navifanyaga ni kwa ajili ya mziki uweze kwenda mbele zaidi. Alafu utafanikisha watu baadaye wengine tena na wengine. Lakini mwingine ni kwamba anaingia, kuna aina mbili. Kuna mwingine anataka fame, watu wamjue.
Yeah.
Ball na nini na magoma nini kila kitu, unajua? Lakini mwingine anaufanyia ule, yani ile hii ni part ya maisha yangu. Na huu mziki nilivyoingia mimi, hata nikifa leo Watu watanizungumziaje? Nimeuboresha huu mziki kwenye kiwango gani? Sio kwenye records zako, wewe umefanyia nini mziki? Umeuongezea mileage ngapi huu mziki? Umeona? Au entertainment kwa ujumla. Kwa hiyo tukiwa na huo moyo tunaweza tukasogea zaidi. Ndio maana kwenye kuboresha mziki ni kwamba nilikuwa naona P Square wametoa Dumi ile nyimbo zao zile. Wanarekodi na nani?
Yeah.
Wanarekodi na Godfather. Na mimi nataka niwe na quality ya kama wao. Ndio unausogeza mbele. Kiasi kwamba hata huku wakawa wanasema, nilikuwa nasema jamani, video nimeshoot pale zone mimi na Makochali $20,000. Akasema bana umeongeza sifuri wewe. Kumbe baada ya mimi kuna watu walikuwa wanalipa $50,000 mpaka laki.
Yeah, kwa ajili ya video moja.
Yaani video moja tu. Lakini maana yake ni kwamba video yangu ndio ilikuwa ya kwanza. Artist wote wa East Africa hajawahi kupigwa Trace. Wimbo wangu ulikuwa number 1 Trace. Trace wakati huo iko wapi? Iko Ufaransa. Kwa hiyo unapofanya Godfather anachukua materials, yeye anasema wewe relax, hizi sehemu zingine zote kwa hela ulionipa na mimi nitakusaidia kusupport kwa watu wengine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni hiyo kuibadilishia maisha mziki.
Yeah.
Sio mziki, mziki lazima utakubadilishia maisha, lakini na wewe pia uwe na part ya wewe kubadilishia mziki. Unafanyaje? Simple like that, yeah.
Unajua hapa kuna nondo nyingi sana unazungumza. Alafu nimegundua umefungua njia nyingi sana ambazo watu wengi tulikuwa hatufahamu. Kama hiyo sikujua kama wimbo wako ndo wa kwanza wa msanii kutoka Tanzania kupigwa Trace.
Trace. Na Godfather ambaye ndo ametufungulia njia kubwa ya videos, kaanza kufanya kazi na mimi. Hajawahi kufanya kazi na mtu yote, alikuwa mjui mtu yote huko. Umeona? Kwa hiyo sio hivyo, vitu viko vingi sana Dozen. Vingi. Sijui labda unaweza kushangaa nikiondoka nasema kuna kitu sikukwambia.
Kwa si ndio? Inabidi leo tuvizungumze vyote AY.
Umeona? So yani hiyo ndo, yani hiyo ni part ya kubadilishia industry ndani yake. Kwa hiyo kuna tabia moja nilishaiona, nadhani wewe mwenyewe utakuwa unakumbuka. Unakumbuka Fiesta moja walikuja Victoria Kimani na Yemi Alade na Patoranking, lakini mlikuwa mjawaita.
Yeah, naikumbuka. Walikuja wenyewe.
Labda wewe uliwajua mlivyowaita.
Yeah.
Walikuja kwenye Fiesta kwa gharama zao, wakaimba, afu wakaondoka. Mlivyowapenda wakaja tena wanawachaji hela nyingi. Point yangu ni kwamba artist wa Bongo ili wapate exposure zaidi wasafiri. Mimi natokaga hapa naenda zangu Zambia, sijui kuna festival au bonge la show naenda. Tunasafiri Dozen, unajua tunavyosafiri, ile culture ya kusafiri.
Yeah.
Nenda sehemu jifunze kutana na watu, watu wengine wakikuona ndo wanakuwa active na wewe zaidi kuliko ukiwa ukijifungia ndani.
Ukijifungia.
Kwa hiyo kwa Kiswahili cha msemo wanasema alipo juu
You're right. Mfuate huko huko.
umfuatie huko huko, sio usimgoja.
Usingoje chini.
Wewe mfuate huko huko juu kwa juu.
Yeah.
Yeah. Ndio hicho cha muhimu sana yani. Yeah.
Unajua hapa nimekuja kugundua kwamba kuna namna pia industry inakosea hii sanaa. Mimi niko kwenye industry, especially media. Kuna namna sometimes tunakosea sana. Tunawapa watu nafasi ambao tunaona kabisa hawastahili kupewa hiyo nafasi, lakini tunawapa kutokana labda na vituko vyao labda ambavyo wanavifanya, watu wanavifurahia. Tunawapa ile level ya kumpa umaarufu kuliko kuangalia kipaji cha msanii mwenyewe. Yaani umeelewa? Yaani tunashindwa kuwapa wenye kipaji ya hana, ana vituko.
Ni mtu ana kipaji au mtu ana yeye ana vituko?
Alafu kuna mtu ana talent lakini hapewi hiyo nafasi.
Iko sehemu zote hiyo. Iko sehemu zote man.
Yeah. Wewe uwaga unaiangalia and then ukiangalia wewe unaionaje?
Nimefika sehemu sana, acha liende tu. Si niongele kwenye lugha gani, lakini bana, no comment. Ngoja niache. We skip you.
Yeah, to skip it. Yeah, I agree with you.
Yeah, for real.
Thanks so much for your time, AY.
Shukran sana Dozen man.
Yeah. Nilikuwa nataka nikuulize swali moja la mwisho. Inawezekana sio la mwisho. Ikaja swali baada ya hilo swali. Ni wakati gani ambao ulifurahi sana kwenye industry mpaka ukasema this is it?
Huu ni wakati ambao niliusubiri muda mrefu na hatimaye unatimia.
Kwenye industry.
Yeah.
Sasa kuna levels tofauti tofauti labda.
Yeah, unaweza nikupe nafasi uzitaje zote.
No, labda no, kwanza kusikia wimbo unapigwa nje ya nchi yangu pia ilikuwa ni kitu kizuri sana kwangu. Nilipokuwa nakwambia lugha ya niambia, nimesikia wimbo wako huko namba 5 Kenya huko kwenye top 10.
Yeah.
Hiyo nayo ilikuwa ni kitu kikubwa. Cha pili, kuconnect na watu wa West Africa pia, kwa sababu nilikuwa naona sikuwa natarajia hivyo sana. Okay, the number 2 West Africa tuipeleke mbele. Number 1 ni hiyo. Kwanza ni mimi kusikia wimbo wangu redioni. Kusikiza wimbo wangu napigwa redioni. Hiyo.
Unaikumbuka hiyo siku?
Yes, I remember.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa Clouds nje. Alafu na redio. Boni Love anapiga. Na redio. Sasa kwamba ningeweza kukaa mlangoni Boni anapiga kwa ndani. Lakini nasikiza upo redio.
Unataka usikie kwenye redio.
You know? But number 2 ni kwamba nilivyotoa wimbo wa kwanza tu wa mimi kama A.Y, kwa sababu mimi nilitoka kwenye group, ni kupata endorsement. Mimi nilipata endorsement ya kwanza ya Coca-Cola.
Okay.
Na ilikuwa 2001, I remember. Alafu hiyo kampeni iliunganishwa na Snoop Dogg pia, alikuwepo kwenye nani.
Okay.
Yeah, yani ulikuwa unamsikia kulikuwa kuna kampeni ya Coca-Cola ambayo bro wangu anaitwa Dan Kiondo ndo alinipatia hiyo kazi. Kanitafuta, kanifuata hadi kwa P-Funk nini nini, akanipa hiyo kazi ambayo ndo yani hii tangazo nalitafuta sana, lazima nije nikilipata nitafurahi sana. Yuko Snoop Dogg 2001 mimi ndo nilianza kupata. Kwa hiyo kuonyesha kwanza kwamba kumbe mziki unaweza kukupatia matangazo ya biashara pia. Kwa hiyo nilianza kufanya kazi na corporate for many years now. Yeah.
Walikulipa vizuri?
Yeah, of course alinipa vizuri sana. Kiukweli sikutarajia hata.
Hiyo sana, hiyo ndo nimeipenda.
Kwa wakati ule kiukweli yani. Yaani na wimbo wa kwanza na nikapata endorsement pia. Kwa hiyo ndo nikafunguka kwenye kona nyingine kwamba kumbe unaweza kuendelea kufanya mziki ambao una discipline, usiweze kuwa disappoint watu. Unajua makampuni nao pia wanaangalia usije kwa disappoint ukaharibu image yao.
Yeah.
Yeah, na hiyo pia ilinisaidia sana.
Hiyo discipline unaizungumzia ni ipi A.Y?
Ni discipline ya uandishi, image yako kwa jamii, jinsi unavyoishi na watu. Kuna vitu vingi, yani sio kwamba mtu anakusaini leo kesho unalipwa bomu la ajabu ajabu, wana terminate na kuwa mieusho. Yeah. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni ya pili, alafu ya tatu sema ya West Africa na hii ambayo nikaanza kufanya kazi na Wamarekani.
Hiyo ya pili.
Namba 4, vingine mimi nachukuliaga easy easy sana, lakini najua ni vikubwa. Lakini nakuchukulia tu kidogo kidogo. Ni kutokea kama kwenye cameo ya movie ya Hollywood ambao ilitoka juzi kati hapa mwaka jana ilitoka movie. Yes. Yani mimi nilijua nikienda kwenye ile movie itaonekana labda ni kwenye bar tu hivi na unajua cameo.
Sijui.
Cameo ni kwamba labda Sterling anapita zake hapa nini, lakini kwa nyuma mnaonekana.
Yeah.
Lakini mimi nilipewa hadi sauti nikaongea Kiswahili kidogo.
Sasa.
Alafu wakati nimeenda kwenye set, jamaa director mkubwa. Yani mimi mtu ambaye nafanya naye kazi anaitwa MD Mganda ambaye ni Marekani pia. Alikuwa anaongea na mimi kwenye video kwa wao wakiwa set. Sasa nilikuwa na manywele mengi. Kwa hiyo akasema, "Hey, huyu ni nani?" Jamaa kakata simu akaongea, afu akarudia tena. Akaniambia bana, make sure unarudi lini Tanzania? Nikasema narudi. Akasema rudi, kaa hata siku 5 rudi huku tena, uje kwenye set. Ndio nikaenda kwenye set. Ndio nikakuta wakina David Greco, nani hao jamaa wa Expendables nani. Tulikuwa tunaishi vizuri wote, tunakula pamoja, mnapanga foleni usiku. David Greco ambaye unajua ile 21 Jump Street?
Yeah, 21 Jump Street najua.
Yeah, sasa Greco ndo alikuwa ni jamaa yake Madonna. Yaani huyo ndio hata leo hata ukiweka post unaona ana like, ana comment nini, star kabisa. Ndio usiku tunaenda wote out nini, tunazunguka, ananionyesha mitaa. Hata kuna kata akachukua hata na koti langu moja hajawahi kurudisha tena. So nilipenda hiyo sana, yani jinsi experience ya watu nilikuwa nawaona kwenye ma movies, James Bond back in the days wengine. Lakini tumeishi kama familia.
Yaani wewe unavyoizungumzia hiyo story ni kama mimi nimetoka nyumbani nimeenda nimekuja Mountain Line hapa nikamchukua St Peter, tukatoka tukaenda Tango tukalewa, alafu tukarudi nyumbani. Yaani ndio jinsi ambavyo unazungumza. Lakini wewe unazungumzia Hollywood na unazungumzia A-list artist ambao umekaa nao. Alafu na wewe umeonekana kwenye movie kwa
Nitakupa kituko kimoja. Wakati na shoot na Sean Kingston, nyumba ya Sean Kingston hii, nyumba ya TI hii hapo.
hapana.
Alafu mimi nilienda kwake wakati kabla hajafika, kwa sababu alisema usikodishe nyumba wakati mimi sina nyumba, tunashoot home tu. Poa poa. Hivi unajua alikuja ukoje? Sean Kingston ni mrefu mkubwa. Amekaa kwenye Carina, Toyota Carina, anaendesha Soulja Boy. Nikasema hivi hawa ndio hao tukiwabuku wanaanza kujifanya SUV.
Okay.
Sio kwamba hawana magari mazuri, wanao, ila kule ndo kwao.
Kwa hiyo wanajiachia tu.
Wanaishi kawaida. Mitaa yao wote wanajua, wote mastaa kule. Hollywood Hills huko. Wanaendesha Carina. Sasa mimi nimekaa hivi kwenye bako naona Sean huyu hapa. Lakini anaendesha Carina ya grey. Soulja Boy kaja hataki kushoot kwa sababu hatujamwambia, hajaambiwa na jamaa yake. Lakini yani hiyo ndio pia ni kitu ambacho ni experience moja hapo niliona kwamba watu wanatukaziaga, unakuta wengine wanataka hadi private jet, kumbe wakiwa wenyewe kule wana baa zao za mtaani, wanaishi vile vile kawaida.
Maisha ya kawaida kabisa.
Hey, yeah.
Turudi kwenye movie. Mi bado sijaondoka. Hiyo movie inaitwaje A Y? Nataka nikaitazame.
Inaitwa Demon Pit. Iko unajua kwa bongo, kibongo bongo. Tunaamini kwamba Netflix ndio kubwa. Lakini unajua hata ukigoogle kitu gani kikubwa? Hulu.
Hulu ndo kubwa. Hii movie iko Hulu.
Hii movie iko Hulu, haiko Netflix. Yeah. Kwa hiyo mtu mwingine ukimwambia Hulu anaweza kusema labda Hulu.
Lakini
Hulu ni kubwa kuliko hizo Netflix zote kwa duniani huko. Yeah.
Tutaenda kuitafuta tu. Si unajua wataalamu watu wabaya. Wanaweza kuipata tu hiyo movie.
Yeah, sahihi kabisa.
So unakumbuka ni sekunde ngapi?
Sikumbuki honestly.
So tu.
Lakini ni part fulani ambayo ngoja. Unajua nikuja ku find out kwa nini hawa waigizaji wa Marekani wanalipwa hela nyingi. Jamaa, chochote kinachoongelewa ni hadi nukta, kula pause, ongea neno, tamka sahihi, lazima kiwe kichwani bana. So kunapiga freestyle. Script ilivyo, kila kinachoongeleka ni una, yani ukisema cut, wanaenda pembeni, wanaanza kuremisha tena. Yani ndio kitu kingine ambacho kilinishangaza sana. Na the way ambavyo arrangement yake ni kwamba mmoja, yani mna coordinate, mmoja akikosea manake mnaanza upya. Ndio maana kuta movie inashutiwa mwaka, miaka miwili kwa sababu hiyo. Yeah.
Walikulipa vizuri eh?
No, mimi sikulipwa. Lakini mimi kuwa kwenye kuongea ile ndio nimeingia kwenye IMDb. Yeah.
Okay.
Ile ni ukiingia mule unaweza kuona actor, actress. Kwa hiyo jamaa mwingine akiona sasa namtaka huyu jamaa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo walikusafirisha wao, gharama kila kitu zilikuwa za kwao.
Mzee wangu aliye juu ufuate, nililipa mwenyewe, usifanye mchezo.
Mfuate hiyo. Kwa hiyo sio maajabu siku moja tu
Sikutaka kuuliza.
ulipoambiwa ni Hollywood.
Nilisema naenda mwenyewe na invest.
Yeah.
Ndio uta invest baadaye unaweza kupata zaidi. Yeah. Kwa hiyo sikulipwa.
Very true. Yeah.
Ila nimeingizwa kwenye payroll yao. Yeah.
Kwa hiyo dream ya A Y pia ni siku moja kuwa kwenye Hollywood movies.
Kitu ambacho watu wanakisahau ni kwamba mimi 1995 nilikuwa ndo actor bora kwenye UMITASHUMTA enzi hizo wa mashindano. Nilikuwa nacheza drama. Alafu kumbuka kwamba movie bora na pendwa na classic ni Girlfriend. Nimo mule.
Yeah, huko kwenye movie ya Girlfriend.
Kwa hiyo kukaa kwenye kamera mimi waga ni, yani ni maisha yangu.
Yeah.
Hata ile kwenye mkasi nini hizo, yani ni cameras hata hapa yani ni maisha yangu pia.
Maisha yako,
Yeah. So ikitokea ingine ya Hollywood, why not man?
yeah.
Naenda kumaliza.
Very true.
Yeah.
Yeah.
Sasa point ambayo nimesahau. Hiyo movie ni horror action. Yani movie ya kutisha ambayo ina mapigano ndani yake. Hii ambayo nipo hii. Kuna sehemu jinsi ambavyo nilipatiwa hiyo nafasi ni kwamba waliongelea Zanzibar. Katika Zanzibar, yani ndio ujue wazungu kiboko. Wanasema popo ba wapo au wapo?
Ndio maana mimi nikawa na access ya kuongea Kiswahili.
Uko ukawaambiaje?
Ah, nikaambia story bwana. Kwa hiyo kwenye hii movie ukiangalia ni wanaongelea na mambo ya mapopo bawa.
Wanajuaje ya mambo?
Wanafanya research.
Bonge research wafanya.
Yeah. Nilishangaa. Popo bawa sijui nini. I'm like, hey, no, no, hiyo haipo hiyo bwana. Yeah.
Yeah. A.Y bana, it was great having you kwenye Dozen Selection. Najua tutakutana tena wakati mwingine tuzungumzie mambo haziishi.
Story haziishagi hapo.
Sema kama kuna ambacho unataka kutuambia cha mwisho tungefurahi.
Ah, cha mwisho. Mi napenda the way industry inakuwa. Haiko kama zamani na napenda jinsi ambavyo wadogo zetu wana invest. Hichi kitu ni kuwaga ni kilio changu kubwa. Watu invest, invest. Kuna msanii mmoja wa Kenya mkubwa, siwezi kumtaja jina. Aliuza hii video ya Paris One nimelipa shilingi ngapi? Dola 20,000. Akasema hii dola 20,000, hii ni mifuko mingapi ya cement? Yeah. Nikamwambia mzee, unajua wewe ni mkubwa kuliko hata wakina Two Face.
Yeah.
Sema haujaamua kujiinvestia wewe mwenyewe.
Yeah. Nakuelewa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo watu waweze kuinvest. Hauwezi kupata hela kubwa bila kuweka hela.
Yeah. Chege mshikaji wako sana sasa hivi.
Chege.
Yeah.
Mwanangu. Mzee wa Yanga.
Yeah. Zamani ingekuwa sio rahisi hivyo. Mambo ya East Coast na Temeke.
Sasa. No, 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 no. Chege anatoa twenzetu. Twenzetu, twenzetu.
Yeah.
Chege nilikuwa niko Bilcanas alikuja. Mimi wakati ule vita walikuwa wanagombana wenzangu, lakini mimi nilikuwa sina shida. Mimi nimekaa kwa kina Juma Nature ujue.
Acha.
Mzee Kiroboto wote tunawajua, naongeaga nao ni nini. So Chege alikuja Bilcanas akaniambia, Ambwene, una kama dakika 5 au 4 twende nje nikusikilizishe wimbo wangu.
Yeah.
Ndio ilikuwa twenzetu. Wakati huo ni watu wakituona wanaona kama jamaa wanaweza kupigana anytime.
Watapigana muda si mrefu.
Hamna kitu.
Yeah.
Wote wale wanangu, mimi nimeiva nao wale miaka yote tangu zamani wote.
No. Yeah.
Chege, Mchaga sie na duka unamjua?
Nani?
Temba.
Ah, Temba. Temba, yeah.
Yeah, wote wote wote. Akina KR, kesa KR nilianza kumjua KR before wote.
Yeah.
I remember was around 1996. Nikiwa na miaka 14 niliandaa show Dodoma. Ndio yamenikuta, yamenikuta.
Miaka 14 unaandaa show?
Nilikuwa na miaka 14. So nikamleta yeye na Inspector Harun.
Umeanza ubishi zamani.
Nilikuwa form 1 wakati huo, yeah. Wanajua, ukiwauliza kutana nao.
Uliwalipa?
Nimewalipa, nimewasafirisha, kuwalipa tena.
Alafu
Alafu nilichukua ada nikaizungusha, alafu ikaenda kama mara 4 yake.
hongera sana. Kwa hiyo Chalisa hivi akila ada hutamlaumu.
Ndio maana ukimwona KR au Inspector anaitaka wa mapene, mapene ni hela.
Ah, okay. Naamini story na A.Y haziwezi kuisha.
Haizishi.
Kila tukifungua page inakuja na story yake, but
Jamani, cut hii ngoma imeisha. Hatumalizi.
Haya, mimi nafikiri nitakutafuta wakati mwingine.
Hamna noma, anytime.
Au sio?
Yeah, kwa hiyo kama sasa hivi tumeongelea kuhusu industry, tushukuru tunaweza tukaongelea Mbudia, maboti nini, tunaweza
Biashara ya maboti.
nasemea tu.
Ah.
Sasa topic yote ni wewe.
Sawa.
Ukitaka nuclear tu.
Mambo ya Iran au?
Ya yote nayajua.
Au sio? Haya, asante kwa kusit na sisi kwenye Dozen Selection, tupiga story na A.Y, Mountain Lion wamefanya production, naitwa B Dozen. This time we won't stop.